Wa polisi lazima sasa wakamatwe. Na Bwana Amin, I want to assure you, mambo ya cover up ile umekuwa ukiendesha katika DCI imefika mwisho, kwa sababu polisi wamekasirika sana, na ndio wananipatia maneno. Our police officers are embarrassed that police, instead of protecting life and property, they are the ones killing the people of Kenya. Polisi ambaye wanatakiwa kuchunga mali ndio wanafanya na goons kuharibu mali ya Wakenya. 95% of our police officers, in the national police officers, are very professional and patriotic, na ndio wananipatia habari. Sasa huyu DCI anafikiria Wakenya ni wajinga. Pale alimetoa taarifa akaulizwa, hii maneno amesema, si ndio Riggy G alisema, alijuaje? Sasa anapindua anasema, tumeona wale ambayo wametajwa walikuwa wameongea na Riggy G kwa simu, labda ndio walimpatia hii maneno. Bwana Amin, Kenyans are not fools. What you want to hide is that the police service is divided. 5% is wrong. And 95% of the National Police Service are professional. That 95% ndio wananipatia maneno. The police is divided 5% who are professional. So don't cheat the people of Kenya. Ati hii maneno Riggy G amejua from suspects. Suspects ya mauaji mimi natoana nao wapi? Na mimi nilikuwa Wamunyoro. Hii polisi ya Wakalenjin unajua Wamunyoro? Mimi nilikuwa Wamunyoro. Na kama wewe kuna mtu alinipigia.